Tunamwombea uraia na atapata.
Na kanuni ndio zile zile zilizotumika kule na huku ndio zile zile.
Kanuni ndio hizo hizo kaka, hazibadiliki.
Kwa hiyo sisi tusubirie tu siku tatu nne.
Yaani kumbe kuomba uraia ni rahisi sana.
Nasema rahisi kuliko kupata namba ya NIDA.
Kuliko kupata namba ya NIDA.
Naambia kuna mtu Ijumaa kaoa, Jumamosi anakuta ganda nalo.
Nchi na vituko hii. Bwana, mnasemaje waandishi?
Kwani Mziwanda mmefurahi lakini
Hatujafurahi kushinda sita bwana. Sisi tunafurahia na mambo yetu.
hayo mambo yetu.
Moja kuona wachezaji wetu zaidi ya 9 wanakwenda kuwa raia.
Ya kupambana. Wanapata wanakuwa Watanzania. Au masuala ya kufunga goli sita achaneni nayo. Sio shida zetu sisi.
Tuzungumzie hizo, kuna wengine wanaenda kuwa raia.
Sisi hatutaki wakina nani?
Si hawa raia ambao wameenda kuombewa Simba
Sisi tunazungu tuna furaha kwa sababu wachezaji wetu 9
Alafu huyu hapa huyu Mutale mtoto wa mjomba wake.
kabisa ni ndugu. Sasa unafikiri mimi na Mutale nakafunga leo. Na yule ndo Mtanzania anayefuata.
Ngapi? 1 2. Kafunga 1 2.
Si kafunga mbili hivyo, mbili.
2. 2.
Funga moja katoa ametoa
Moja. Lile la pili amejifunga.
Ah.
Ila pia kaanguka anguka sana.
Wewe mbona nilivyosema mbili umekasirika? Ndio wale wale hao.
Oya, uraia tunao na tunatamba nao. Watu 9 wa maana. Wewe unafikiri mtu kama Che Malone Fondoh akiwa Mtanzania unajisikiaje?
Sasa mimi nataka nikuulize swali K. Ukisikia wachezaji wa Simba pao tu wamepewa uraia. Yule Chama leo unampeleka mkoa gani?
Ataenda hapo. Yule anakaa hapa hapa.
Umuone umbile lake kama mtu wa Mwanza Mwanza yule au
Mzalamu.
Kwa hiyo unataka tumpe awe Mkigoma.
Mzalamo yule.
Yule tunampeleka Kigoma.
Yule unampeleka Kigoma. Sasa sio Wazalamo tu hata mmoja.
Kwenye migebuka. Sisi wewe wenyewe Wazalamu unamwona au alivyokuwa mpole mpole. Yule sasa ndo Mzalamu. Umenielewa? Alafu sasa Mutale anakuwa Mdigo, ndugu yangu kabisa.
Digo.
Karamkaza nkaramuka hivyo tunazungumza lugha hii bwana Mutale.
Moja.
Alafu sasa Mukwala tunampeleka Unyamwezini. Tunaona libavu bavu lile.
Yule mtani wangu yule.
Unaambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Ndio hiyo sasa. Mutale nani Mukwala tunampeleka Unyamwezini. Alafu bwana Ateba.
Lakini fanya yote. Yule Kamara yule. Yule mdengereko.
Hapo unajivutia pazuri mbona? Mbona watu wote watakao Wazalamu kaka?
Ngoma kutoka Rufaa Bibaswara yule.
Basi sawa. Ateba anakuwa Msambaa.
Tena Msambaa.
Watu wanapiga visimo balao. Unajua tabia za Wasambaa wewe?
Najua.
Wasambaa wana mazongo vibaya mno kama Wadigo kaka.
Ila ananongwa.
Na nongo yetu yaishi.
Bwana Kisugu, kabla hujaondoka.
Karabwa mmemwacha bana.
Karabwa shamwa. Sasa yule tunampeleka hapo Singida. Simple and clear. Kubadilisha uraia sasa hivi ni rahisi sana.
Naona Simba tumefurahi.
Vibaya mno kaka. Tumefurahi sana. Na tunaomba uongozi wetu washike hapo hapo. Yaani kama ni sindano ilikuwa ni dozi kwa kutwa mara moja, waongeze dozi hiyo kwa kutwa mara mbili. Kama dozi ya UTI hivi.
Dada.
Unasema kuna watu wanagombania kubadilishia wachezaji uraia hawana uhakika na wachezaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo
Hatutoki kwenye msimamo wetu. Msimamo wetu ni ule ule. Wachezaji 9 tumewaombea uraia, kuna shida gani? Kama wao wameomba kwa kigezo cha kutetea nchi, shida iko wapi? Hata sisi tunataka tupiganie nchi. Tumeanza kulipigania ile taifa muda mrefu. Kumbe ni rahisi. Yaani kupata uraia ni rahisi kuliko kupata namba ya NIDA kwenye nchi hii. Sasa shida iko wapi? Umeingia leo, kesho, kesho kutwa, wewe ni Mtanzania halali. Sasa shida iko wapi? Na hicho ndio achana na habari za matokeo ya leo. Hiyo hicho ni kitu cha ni warm up zimefanyika basi. Lakini exact uko sawa.
Mazoezi.
Kitu tunachofurahia sisi ni wachezaji wetu 9 kuombewa uraia. Wewe vuta tu picha ule Ateba ni Msambaa wa Lushoto huko. Ukimchezea alafu anakupiga zongo. Au unasemaje ndugu yangu?
lakini
Mutale anakuwa Mdigo ndugu yangu, partner tunaongea lugha moja. Sasa wewe unatakaje unafikiri? Yani hilo ndio swala ambalo tunajisikia raha.
pia tumeona Yanga hawajafanya hivi.
Wanasema tunataka kuikwepa
Ulizeni kwa kupokezana na nichanganye.
Yanga hawajafanya hivi. Yanga hawajaomba uraia wachezaji wao.
Sasa wao wamepita mlango wa uani. Sio hawajaomba, sio Yanga alafu ni mwaka kundi. Wale mwaka kundi sio kama hawajaomba. Haya, wanamuombea nani uraia atetee taifa?
Aziz Ki, Pacome,
Mtu ajipiga ngwala mwenyewe. Haya, ndio uraia wa nini?
Duke Abuya,
Huyo
Dube. Dube.
Astaghfirullah alazim. Dube. Mungu wangu.
Jeshi.
Kafunga jana.
Yule aliombewa kifurushi cha masaa yule. Masaa ameisha ndi kufunga kumekata.
Jana kafungua.
Na akafurahi. Mtihani huo. Nikashangilia sana.
Ndio tabia za timu ndogo lakini.
Umeona jana Israel Mwenda?
Kafanyaje?
Assist mbili Baada ya kutoka
Baada ya kutoka kuombea.
Wataombewa sana. Hatukatai maombi, ila tunahakikisha wataombewa sana. Na uzuri maombezi yanakuwaga ni ya vifurushi. Kama hujatoa fungu la 10, maombezi yanakata hapo hapo. Ulizani maswali.
Wanasema kimwili hawapo kwenye mashindano ya CAF. Ila kiroho wapo kwenye mashindano ya CAF.
Kiroho kivipi yani?